People thought that the country is running, is collapsing. But kumbe some storms come to open new paths, not to destroy. That storm came to unite the country. And people who have been disenfranchised for the last 60 years found themselves on the table of government so that they can get their fair share, Your Excellency. So Your Excellency, nimesikia hata juzi former president anasema ati kulikuwa na Moi, hakukuwa anaogopa vijana, kulikuwa na Kibaki, kuna wengine sasa hata yeye aliogopa vijana, ndio maana alifanya handshake 2017. Asidanganye watu. Watu walipigana hapo, tulitoka airport. Tulikaribisha baba kutoka airport, tukapita airport, tukapita Mombasa Road, tukapita Landhies Road. Watu walipigwa hapo, watu walikula risasi, watu wetu walikufa sana. Tusirudishwe nyuma kukumbuka vitu zingine. Ndio maana akatafuta baba kufanya handshake. Sasa anasema oh, yeye mwenyewe alikuwa anaogopa watu, sisi kama kuku na ogoa. So Your Excellency, sisi hatutaki maneno hiyo. Sasa Kenya imesonga mbele. We never thought we are going to have our people running the treasury like Mbadi, Opiyo Wandayi running energy, PS interior. Now you have really, really made sure that this part of the country has the space to help their people through your leadership, Your Excellency. So, and ODM as a party will support you in the 10 agenda that we have agreed upon. We will support all your legislative agenda in Parliament to make sure that the lives of the people of this country's lives have changed. And we are not trying to sideline or to segregate any part of the country. If you look at the cabinet today, it has everyone from Kenya, from northern Kenya to western Kenya, to Nyanza, to Mount Kenya, to Nairobi. Everybody is in the cabinet. The people who are complaining are the people who don't want others to be there. Wanataka watu wakae wafungiwe nje. Mnakubali tufungiwe nje? Kwa kumalizia, Your Excellency, hii prayer tumefanya leo, hii sio ya mwisho. Hata next year saa kama hii, siku hizi unaishi.